Mimi kwa majina ni Naibu Kamishna wa Polisi Mpinga Gyumi, mkuu wa tathmini na ufuatiliaji kwa Kamisheni ya Zanzibar. Labda nitoe rai tu kwa watendaji na washiriki wote, kuanzia makamanda, kundi la pili la watu wa kutuliza ghasia, wote waliokuja na ma-OCD, kwamba mafunzo watakayopewa yakawe chachu kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu za jeshi la polisi, sheria ya vyama vya siasa na kuzingatia namna ya kuwasiliana na wadau wengine wa uchaguzi kama vile tume na kadhalika. Lengo likiwa tu ni kuwawezesha wananchi wetu, kwa niaba ya kamishina wangu kwa upande wa Zanzibar, kwa afande kamishina wetu, kwamba wananchi waweze kuwa huru na kwenda kufanya uchaguzi wa kidemokrasia kwa halali siku itakapofika, jeshi likiwa nyuma yao bila wasiwasi wowote. Na mwisho, mawashiriki wote wazingatie mafunzo yote waliyopatiwa ili kwenda kufanya kazi kwa weledi na kama inavyotakikana maagizo yetu ya afande wetu Inspector General ya kila siku, ili kuendeleza utulivu na amani tulionao.
Labda katika harakati za kwamba jeshi la polisi mnahakikisha kwamba sheria zinaeleweka, kwa sababu sheria zinabadilika na tunaelekea uchaguzi mwakani. Nyinyi kama jeshi la polisi mnaandaa vipi wahusika hasa wale ambao watakuwa wanasimamia uchaguzi wanafahamu na wanajua majukumu yao?
Tunaendelea kuandaa kwa kufanya mafunzo ya mara kwa mara ikiwepo semina kama hii, lakini tuna mfumo wetu wa mafunzo kazini na kozi zetu za muda mfupi ambazo ni maarufu kwa majina ya utayari kwa kila cheo. Kwa hiyo kwetu sisi mafunzo ni mwendelevu, ambapo ni mwendelezo uko kwenye kanuni, na tutaendelea kufanya mafunzo ya mara kwa mara ili kuwanoa watendaji kuendana na taratibu na kanuni ili kudumisha ulinzi na amani tulionayo.
Polisi pekee ndio mwezi kufanya kazi hii, mnahitaji ushirikiano. Labda mnawaambiaje wale ambao mnahitaji kushirikiana na nyinyi?
Tunachoambia kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, ni kwamba kila taasisi ikiwepo Tume ya Uchaguzi ifanye kazi yake kuzingatia mambo ya tatu. Ya kwanza, weledi, maadili na kwa kuzingatia ukweli, na kwa ushirikiano wa pamoja ndio tutafika na kuzungusha gurudumu hili linakokwenda.